Waebrania 10:25.
Hebrews 10:25.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as ye see the day approaching.
Aliyesema hilo ni Mungu.
Whoever say that is God.
Wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi
Neither should you forsake assembling together, as it is a manner
ya wengine wanaokataa kukusanyika pamoja,
of some who don't assemble together,
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo
but to exhort one another, and so much
kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
as you see the day approaching.
Na aliyesema hili ni Mungu.
And whoever said this is God.
Leo wewe ni Jumapili, ni weekend, lakini wasema leo siendi.
Today it's a weekend, Sunday, but you say today I'm not going.
Na hapo nyumbani si kwa sababu una kizuizi wa umma.
And in your home, it doesn't mean you are in pains.
Haya, mhubiri anahubiri.
Okay, the preacher is preaching.
Kweli unapokea kitu kweli?
Are you truly receiving something?
Mara paka amepitana huko.
At times, the cat is passing by this side.
Mara kuku analia huko nje.
At times, the chicken is noisy outside.
Mara mwana anasema dadi dadi dadi.
At times, the child is touching on you.
Huku injili yaendelea.
The gospel is moving on.
Wapokea nini hapa?
What are you receiving here?
Imani itakujeje?
How will faith come?
Na imani huja kwa kusikia neno la Mungu.
And faith comes from hearing the word of God.
Je, wasikia la Mungu?
Do you listen to the word of God?
Je, wapokea?
Do you receive?
Amen.
Amen.
Huu ni uongo mtupu.
This is a great lie.
Pengine uko peke yako au na uko mahali, maana kanisa liko mbali na imekubidi
Maybe you're just alone. And you're in an area where the church is very far from you.
nia zako, maana kinasema mwabudu Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Your mind, because it says, worship the Lord thy God with all your heart and with all your understanding.
Unasikiliza hili la Mungu hili.
You listen to the word of God here.
Je, hapa nyumbani kwa akili zako zote wasikiliza?
At home, have you directed all your mind to the preacher?
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kupenda Mungu kunaanza na hili, kukusanyika pamoja.
So, loving God starts from this, assembling together.
Haleluya.
Hallelujah.
Kunaanza na kukusanyika pamoja.
There's need to assemble together. Right here.
Ndio utaona wengi wako hapo wanasema wako manyumbani maana wana runinga.
That's why many are not here. They are just at home live streaming.
Unapinga Mungu kivipi?
You're opposing God. Why?
Haleluya.
Hallelujah.
Unamwita ni muongo huyo aliyesema msiache kukusanyika pamoja.
You call him a liar who said you should not forsake assembling together.
Unajua kukusanyika pamoja
Do you know assembling together?
ni sawa.
It's okay.
Hiyo mtandao huko kwa ajili ya walio mbali ambao si rahisi kufikia mhubiri yuko wapi.
The live stream is there for the sake of those who are far. That it's not easy to read the preacher.
Lakini wewe hata kanisa ni hapa na umeishi miaka yote ukienda mahali pa 100 200, wasema wacha niangalie nyumbani.
But for you, you are neighboring this place, and you've lived many days going. Only 100 shillings or 200 shillings. You say, let me live stream at home.
Ndio maana mtaona ugumu wa maisha umekuja, maana mnapinga Mungu.
That's why difficulties are there in life, because you're opposing God.
Haleluya.
Hallelujah.